Mbali na majengo Nairobi, tuangazie utata wa mbolea ambapo baadhi ya wakulima katika kaunti ya Baringo wameelezea wasiwasi wao kuhusu ubora wa mbolea walionunua kutoka kwa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB. Wakulima hao ambao wametayarisha mashamba yao kwa upanzi wametilia shaka uhalisia wa mbolea hiyo ambao wanadai ina changarawe na chembechembe za chumvi ya mifugo. Maafisa wa polisi katika eneo la Eldama Ravine wameanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo. Kipkogei Yegon ambaye ni mkulima eneo la Metipso, Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo ana wasiwasi mwingi.
Mimi nilienda cereals nikachukua mbolea, hiyo mbolea tukauziwa 2500, nikachukua mbolea 10, na yote hiyo mbolea inaonekana ni mbolea ambaye si sawa.
Anatilia shaka uhalisia wa mbolea hiyo.
Iko mawe mawe ndani na iko kama ni kama nini ya mbuzi, ukiona iko samadi ya mbuzi ndani, yeah, na mchanga.
Yegon anasema pesa alizotumia kununua magunia 10 ya mbolea kwa shilingi 2500 kwa kila gunia ndiyo pesa pekee alizokuwa nazo.
Siwezi elewa sasa ilitokanaje mpaka sasa hii yote ikawa ni mbaya na watu hawajui.
Matamshi yake yanaungwa mkono na wakulima wengine ambao pia walinunua mbolea hiyo ya bei nafuu.
Tuko hii ni msimu ya upanzi mbolea, sasa tumepata tunaita subsidized, but it is not worth. So the kitu yenye tunaenda kufanya sasa ni kutafuta hela ingine kununua fertilizer from the agrovet chenye tunajua it is legit other than going for what is subsidized. It is substandard.
Tena hata kununua mbolea inakuwa tabu. Unaenda kubuku, unapeleka, umeshalipa, unaenda unaambia, oh, sijui ngoja kuja siku fulani, kuja siku fulani, kumbe mbolea tunatoa mbolea mbaya. Sasa tunaomba serikali tusaidie kabisa.
It's a serious phenomenon, and we have asked the government to recall the fertilizers which are suspected to be bad, to be taken to the lab and to be investigated. If it is found out to be containing any element of cheating in terms of quality, those culpable should be arrested, should be arraigned in court, and should be rot in jail.
Afisa mkuu wa upelelezi wa jinai katika kaunti ndogo ya Koibatek, Yusuf Nzioka, anasema suala hilo linachunguzwa na akawataka wakulima warejeshe mbolea hiyo kwa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB.